Ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeweza kushuhudia michezo kadhaa iliyochezwa wikendi iliyopita, lakini mchezo wa mwisho hapo jana tumeweza kushuhudia mchezo ambao uliokutanisha Mamelodi Sundowns dhidi ya Pyramid FC. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia kile ambacho kimeendelea katika wiki iliyopita, ambapo tumeweza kushuhudia michezo kadha wa kadha ikicheza katika viwanja tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi tunaangazia mwenendo wa makundi ambayo ni jumla ya makundi manne yaliyopo katika hatua ya group stage ni upoje na ni timu zipi ambazo zina uwezekano au zina wastani mzuri wa kuweza kufuzu katika hatua inayofuata robo finali. Lakini kumbuka kuna makundi ambayo mpaka sasa hivi mambo ni ngali ngali, yani mambo bado ni magumu. Ukiangalia kila timu bado ina nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata. Mimi nipo hapa ni Karibu Mashaka, Benedicto Misana ndiye mchambuzi wangu ambaye anakuja kumwaga nondo hapa. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweza kujua zaidi ni kundi lipi pengine ambalo ni gumu zaidi kuliko mengine. Wengine tumezoea kuangalia makundi ya Simba na Yanga, pengine tukijua ndo makundi ambayo ni magumu, ambayo kumbuka na yenyewe ni makundi ambayo kila timu bado ina nafasi ya kuweza kusonga, lakini huku kuna makundi ambayo hayaongelewi, hayazungumziki. Kila kundi, kila timu imekuwa kama kambale, kila timu ina ndevu. Beni, nafikiri tukiwa mwishoni mwa wiki ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo nafikiri mpaka wikendi ijayo kwa mbele kabisa ndo tutaweza kushuhudia michezo mingine ikiendelea. Jana tunaweza kushuhudia mchezo mmojawapo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns analazimishwa sare katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Pyramid FC.
Ni msimu ambao umekuwa na surprise package nyingi sana kwenye kila kundi.
Okay.
Sema kwenye wale vigogo ambao wameshazoeleka kusimama kwenye zile top 10, yani kwenye zile top namba 1 kwa kila kundi, nadhani Al Ahly pekee ndo na Mamelodi kwenye wale vigogo ambao tunawajua ndio kidogo ndo ameshikilia usukani, hata kushikilia usukani kwenyewe yani interval.
Ndio. Ndo bado ameshikilia usukani kundi kwa utofauti kidogo.
Kwa mfano kundi la Yanga, kundi D, Ahly anaongoza akiwa na alama 5, anayemfuata na alama 4, maana yake ni gap la pointi ngapi? Pointi 1.
Pointi moja.
Si umeona? Chukua kundi la Mamelodi, kundi A, kundi ambalo Mamelodi anaongoza akiwa na alama zake ngapi?
4.
4. Anayemfuata na alama 4, anayemfuata na alama 4, anayemfuata na alama 4. Si umeona?
Na wa mwisho na alama 4.
Mchukue Nouadhibou ambayo kwa na yeye na alama 4.
Okay.
Timu ambayo ni timu kutoka Mauritania ambayo ni timu yani kama inatengeneza ufalme wake upya, lakini kwenye kundi inasumbua. Yani ni timu ambayo watu wengi walihisi kwamba TP Mazembe ataenda kuchukua alama 3, Pyramid ataenda kuchukua alama 3, Mamelodi ataenda kuchukua alama 3. Lakini ni timu ambayo kila inapokutana na hawa vigogo wawili kwenye soka la Afrika inawasumbua. Kwa hiyo ni ligi ambayo kiufupi imekuja na surprise package sana ya kiutofauti.
Na imekuwa kitofauti sana msimu.
Ukitazama kundi, yes, ni kundi C, ambapo ni kundi ambalo linaongozwa na Petro Atletico kutoka Rwanda.
Yes, ni Rwanda.
Si umeona vizuri? Kwa hiyo ni ligi ambayo ina surprise package. Ni kundi ambalo Petro Atletico anaongoza, lakini chini yake anayemfuata ni Esperance.
Esperance. Esperance de Tunis.
Si umeona? Maana yake tulitegemea kuona kwenye kundi la kwanza namba 1 Mamelodi akiongoza na pengine kwa tofauti au TP Mazembe kwa tofauti ya alama nyingi.
Akiongoza ya alama nyingi zaidi.
Kundi B tungetegemea kuona pengine kwenye hilo kundi nani Aseki nani yule Wydad, si ndio?
Wydad, yes, anaongoza.
Wydad anaongoza pengine kwa tofauti ya gap kubwa.
Mambo ndivyo sivyo.
Kundi C tungetegemea watu wengi sana labda tungekuona labda Esperance akiongoza kwa tofauti ya pointi kubwa. Lakini kundi D watu wengi wategemea sana kuona Ahly sasa hivi angekuwa ameshapiga mahesabu ya kwenda robo finali akiwa na alama 9 kwenye mechi 3.
Lakini mpaka sasa hivi bado yeye mwenyewe hajajihakikishia.
Lakini yeye mwenyewe hao wana uhakika wa kwenda robo finali. Kwa hiyo nadhani kuna mabadiliko sasa hivi kwenye mpira yanakuja baada ya sasa investment kwenye vilabu, kwenye mataifa, kwenye ligi kuwa kubwa. Kwa hiyo challenges zinakuwa kubwa, na bahati mbaya hata hivi vilabu vigogo, wale vigogo ambao wameshazoeleka kwenye soka la Afrika, kuna kipindi hiki wanakipitia sio kizuri.
Yes.
Kwa mfano timu kama Esperance, kuna timu kama Wydad Casablanca, kuna timu kama nani Al Ahly ambao nadhani toka washiriki msimu hawajachukua kombe lolote lile ambalo wamelishiriki la ndani hata la nje.
Okay.
Kwa hiyo bado kuna ile transition ya try and error wanaipitia kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo
Embu, okay. Embu sawa.
kuna kitu kipi ambacho kimekuja.
Hebu tutazame namna makundi yalivyo, Beni. Kwa namna makundi yalivyo ni dhahiri shahiri kuna kitu kinaonekana, kuna kitu kama kinaksi. Msimu uliopita tumeona Ahly akienda kuwa bingwa akimfunga Wydad katika fainali ile. Msimu huu Jinsi makundi yalivyokaa ni kama yamekuja na taswira mpya. Ukiangalia ni kama kuna timu zimekuja moto kweli kweli. Timu kama Atletico Petro de Luanda ni timu ambayo pengine watu wengi hawaifikirii sana, lakini ni timu ambayo mimi binafsi naamini inaweza ikafanya maajabu msimu huu. Namna mwenendo wa makundi unavyoendelea mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo imejihakikishia kwenda katika hatua inayofuata, isipokuwa kuna baadhi ya timu ambazo zina matumaini bado kama theluthi hivi, timu kama ASEC na Petro de Luanda. Pengine tunaweza kuzungumza kwamba msimu huu tunaweza tukamuona bingwa mpya au kikatokea kama kilichotokea msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita ni kama Ahly mwenyewe alienda kuwa bingwa, alianza kuchechemea.
Alikuwa amini, yani ameenda kwa bingwa lakini Hakutarajiwa kwamba kulingana na namna alivyoanza ya mwenendo wake.
Hakutarajiwa. Kwa jinsi mwenendo wake, yes.
Yes, hata mimi kuna wakati nikitazama msimamo wa makundi nasema kama sio msimu basi msimu ujao tunaweza tukaona pengine bingwa kutoka kanda tofauti na ukanda wa kaskazini ambao kwa dhani takriban misimu mitano au minne tumeona mabingwa wengi wanatoka ukanda ule wa kaskazini. Sasa msimu jana alimanusura chupuchupu, msimu uliopita kidogo tu pengine labda kutoka ukanda wa CECAFA Young Africans na yeye kidogo tu pengine kanuni zingempa Yanga nini ubingwa. Kwa hiyo kiufupi kama kweli ulichokizungumza na mimi naona kuna viashiria vya kuona bingwa mpya anafanyaje, anajitokeza tena tofauti na ukanda wa Afrika Kaskazini ambao umezoeleka kule kwamba utakutana kuna timu Al Ahly, utakutana kuna timu Wydad Casablanca, utakutana timu kuna Raja, kuna FAR Rabat, kuna Etoile du Sahel, kuna nini zile USM Alger ambazo zimekuwa zikisumbua.
Ukanda uliozoeleka
Zamalek ndo huyo kwanza amepotea kabisa kwenye kwa miaka hivi, kwa misimu miwili mitatu amepoteana kabisa kwenye upande wa klabu, hatumuoni kabisa.
Hatumuoni kabisa, hata group stage
Ya, kwa hiyo kuna vitu vinakuja, kuna kitu kipya kinaingia, ndio maana kinajitengeneza, umeona.
Kama kuna kizazi kipya hivi Kinajitengeneza, okay.
Misri na penyewe wakilishi wao kwenye vilabu umekuwa sasa hivi ni kama vilabu vingapi, viwili tu hivi, yani unaona Pyramid na Ahly. Zamalek amepoteana. Zamani tulikuwa tumesha kuzoea kumuona, utamuona Al Nasri, utamuona Al Masri, utamuona nani yule ENPPI, NPPI ambao walikuwa wanakuja na kusumbua.
Ni kama kuna klabu nyingine ipo shirikisho na Singida Fountain Gate.
Ya Future FC, Ambayo na yenyewe kidogo sasa ndio imepata investment mpya, imekuja imeanza kutengeneza ufalme mpya.
Future FC.
Kwa hiyo kiufupi, kwenye mpira wa Afrika kuna kitu kipya kina advance, yani kinaongezeka. Sasa kipindi hiki alipoingia Patrice Motsepe ametengeneza fair nyingi sana kwamba kila timu icheze kulingana na aina ya wachezaji, kulingana na aina ya kikosi ilicho nacho. Tofauti na zamani, watu wengi walikuwa wakijua tu tukienda ukanda wa Afrika Kaskazini, tukienda ukanda wa Afrika Magharibi, utakutana na vitu vingi vya nje, utakutana na vitu vingi vya ndani, utakutana na nje ya mashabiki na wenyewe watatuzomea, watatuharasi huku na huku. Nadhani hivyo vitu vimekuja kuongeza kitu kipya baada ya kutengeneza kanuni kwamba timu mwenyeji ukifanyia fujo mwenyeji, kuna rungu unakutana nalo, pengine mashabiki kutowaona uwanjani na faini utapigwa.
Sheria zinafanya kazi.
Kanuni zinafanya kazi iwezekanavyo. Kwa hiyo hicho kitu kimekuja kuchagiza kwenye hiki tunachokiona hivi sasa kwamba sasa hivi kila mtu atoke CECAFA, atoke labda ukanda ule wa magharibi tunasema labda ule wa nini wa UNAF ule, au labda atoke ukanda wa ule wa kaskazini, kila mtu anakuwa ni kambale kwamba hakuna kaskazini, hakuna COSAFA, sijui hakuna nini nini, hiyo yote ni kila mtu anakuwa ni kambale, anapambana kulingana.
Hakuna cha kaskazini wala nini, kila mmoja ni Naam, hebu tuangazie labda pengine makundi ambayo tunayo makundi manne ambayo tuangalie msimamo upoje, na baada ya hapo tunaweza kudadavua kwa uchache kundi ambalo pengine itakuwa ni gumu kuliko yote ukiangalia mpaka sasa hivi of course ukiangalia kila kundi, kila timu ina nafasi ya kufuzu, lakini tutaenda kuangazia kundi ambalo yani
Ambalo tunasema kama ni gumu.
Kama ni gumu, sio kama ni gumu tu Beni, kwamba yawezekana mechi za mwisho ndio zikaamua nani anaenda kufuzu katika hatua inayofuata. Naam, katika kundi A tuna timu kama zipo timu nne ambapo kuna Petro de Luanda ambaye amecheza michezo mitatu akiwa na alama 7, lakini Esperance de Tunis ana michezo mitatu akiwa na alama zake 3. Etoile du Sahel yeye ana michezo mitatu akiwa na alama zake 3, lakini wa mwisho ni Al Hilal naye ana michezo mitatu na alama 3. Atletico de Luanda ndio ana pointi nyingi zaidi, wengine wote waliobaki wanalingana Maanake ni wastani wa kusare michezo yote mitatu.
Wanalingana point. Na kuna story moja Petro Atletico de Luanda, ilikuwa ni msimu juzi, mwenyekiti wao wa timu alisema ukitaka kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika lazima uwe na investments isiyopungua chini ya bilioni 10 na kuendelea.
Na hicho kitu ni kama wameanza kukifanyia kazi, na ukitaja miongoni mwa vilabu ambavyo vina nguvu kipesa sasa hivi, ya wana wachezaji wengi wa kigeni.
Na wenyewe akasema ya kifedha yasi na wenyewe na wenyewe ni timu ambayo ina wachezaji ambao yani ukichukua Petro Atletico ni yani kiacha wachezaji ambao wanatoka Angola, wachezaji wote wa kigeni wanatoka nje ya bara la Afrika.
Naam, na hiyo inadhihirisha namna gani ambavyo watu wameweka hela zao.
Watu wameweka hela. Kwa hiyo kiufupi ni ligi ya mabingwa, ligi ambayo sasa kila mtu anayewekeza anaona matunda yake. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuna siku ile kuambia Young Africans wao ni timu ambayo inafanyaje, inajitafuta. Yaani sitegemei sana kuona Yanga akifanya makubwa msimu huu kwa aina ya uwekezaji ambao uko nao.
Okay.
Wataenda kuchungulia, wataona walikosea wapi, alafu sasa watarudi kurekebisha pale ambapo wamefanya, baadaye watakwenda kufanyaje? Watakwenda kushindana. Timu kama ASEC wao mara nyingi sana wamekuwa wakijaribu kwenye wamekuwa wakijaribu kwenda klabu bingwa, wanaferi, wanarudi shirikisho, wanafanya vizuri.
Wamewekeza kwenye vipaji vyao, lakini wao msimamo wao ni ule ule bado.
Raundi ni ule ule. Kwa hiyo wanachanganya kidogo.
Wanazalisha vijana, wanapandisha.
Sawa. Kwa hiyo kifupi ni ligi ambayo yani upinzani unaendelea kuwa mkubwa, uwekezaji unaendelea kuwa mkubwa, na kila mtu anataka kuona timu yake ikiwa kwenye ubora ule na viwango vile ambavyo vinatakiwa vya ushindani.
Sasa. Naam, katika kundi B kuna timu kama ASEC Mimosas ambaye ana alama 7, lakini pia nafasi ya pili kuna Jwaneng Galaxy ambaye ana alama 4, lakini pia Wydad Casablanca ana alama 3 mara baada ya kucheza mchezo wa tatu na kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Simba, huku Simba ikiwa nafasi ya 4 akiwa na alama zake 2. Nikukumbushe tu kwamba timu zote zimecheza michezo mitatu Beni. Kundi ni kama itaka kufanana kwa mbali, anayeongoza kundi ni kama sawa na kundi A. Ukiangalia ASEC amecheza michezo mitatu ana alama 7, maana yake ni timu ambayo imecheza michezo miwili imeshinda na imeweza kudraw mchezo mmoja.
Na nimezungumza ASEC kwamba ASEC wao mara nyingi sana nadhani misimu miwili nyuma wamekuwa wakijitafuta wakipambana kwenda klabu bingwa, lakini wanajikuta wanaishia hatua raundi ya pili ya klabu bingwa, wanarudi kusumbua shirikisho.
Okay. Lakini safari hii si hakuna shirika.
Na msimu uliopita wameishia hatua ya robo, hatua ya nusu fainali ya shirikisho, walitoana na USM Alger ya kuwa bingwa.
Shirikisho ya na USM Alger ambaye alikuja kuwa bingwa.
Lakini raundi hii sasa baada ya kuhangaika shirikisho misimu miwili mfululizo, raundi wamekuja kwenye nini? Sio misimu mitatu. Kwa sababu kuna msimu wa michezo ya klabu bingwa, lakini sasa raundi hii wameingia shirikisho ambako sasa hivi tunaona wameanza kusumbua tena.
Wamecheza shirikisho sana kuliko klabu bingwa.
Tunavyozungumza striker wao Sankara Karamoko wanaongoza kwa wale wafungaji, miongoni mwa wafungaji akiwa na magoli 3 akifuatiwa na Benguzi yule Belouizdad. So kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo
Wanazidi kujitafuta na ni kama wanaanza kujipata pata hivi.
kujitafuta na wameshajipata. Yeah.
Okay, twende tuangazie kundi C ambalo limesheheni vilabu kama Mamelodi Sundowns ambaye amecheza mechi 3 na alama zake 4, lakini nafasi ya pili yupo TP Englebert Mazembe akiwa katika nafasi ya 3 na alama zake 4. Nafasi ya tatu ni FC Nouadhibou ambaye yeye yupo nafasi hiyo na akiwa na alama zake 4, wakati Pyramid FC ya pale nchini Misri ikiwa nafasi ya 4 na alama 4. Kundi ambalo ni kama linatazamiwa kuwa kundi gumu kuliko makundi yote Beni.
Yeah. Kifupi ndio kundi gumu. Ndio kundi gumu.
Mechi 3 kila timu na alama 4.
Mechi alama 4. Kwa hiyo pale kila mtu nje tu ya kuwa kambale. Pale kila mtu ni baba mwenye nyumba yani. Hakuna mpangaji.
Na hebu tutazame kidogo katika hili kundi C ambalo lina hivi vilabu. Ukiangalia namna kundi lilivyo na aina za timu ambazo zimo humu ndani, tunaweza kusema kwamba Beni, ni kitu gani kitaamua timu mbili pekee za kwenda katika hatua inayofuata robo finali?
Kitu kitakachokuja kuamua ni mechi za mwisho. Sababu ya aina ya msimamo wa kundi, mechi tatu zimechezwa, kila mtu ana alama 4. Maana yake kila mtu ana uhakika wa kwenda kuchukua alama yoyote yule nyumbani kwa mwingine. Jana tulikuwa tunaangalia mechi ya Mamelodi Sundowns na Pyramid.
Pyramid.
Ya mechi ambayo nadhani watu wengi waliamini pengine Mamelodi Sundowns akaondoka na alama 3, lakini kitu cha kwenye maisha kwenye hali ya kushangaza alipofia Ahly, alipofia Wydad, Pyramid kaenda kachukua alama 1.
Okay.
Kwa hiyo ni kundi gumu, na kuna mchezo wa ambao kutegemewa kwa kiasi kubwa ni mchezo wa Pyramid, yes, mchezo wa Nouadhibou na TP Mazembe.
Okay.
Watu wengi walijua kwamba pengine labda TP Mazembe anaweza kaenda Mauritania akachukua point 3 akarejea nazo kwa kitu ambacho kilikuwa ni tofauti.
Kitu ambacho kilikuwa tofauti,
Kwa hiyo kiufupi ni nadhani mimi binafsi kati ya makundi yote manne hilo litakuwa ni kundi gumu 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 kuliko makundi yote.
gumu kuliko yote.
Yeah.
Okay. Na ukiangalia kama tulivyopita hapo, kila timu imecheza michezo mitatu ina alama 4.
Na
Hakuna cha mkongwe wala nini. Wote wanalingana alama. Hebu tuangazie kundi la mwisho ambalo ni kundi D ambalo lina Al Ahly, Medeama, CR Belouizdad pamoja na Young Africans. Al Ahly anaongoza kwa alama 5, lakini pia nafasi ya pili Medeama akiwa na alama 4, nafasi ya tatu ni CR Belouizdad akiwa na alama 4, lakini nafasi ya 4 yupo Young Africans akiwa na alama 2, na timu zote zimeweza kucheza michezo mitatu kwa kila timu, na ambapo mpaka sasa hivi tunasema kimbinu na kiufundi kila timu ina nafasi ya kufuzu, sio wa mwisho wala sio wa tatu wala sio wa nane.
Yani hapo ni kimbinu na maombi.
Na okay, maombi kwa mapasta wanahitajika kuzifikia hizi timu kuomba.
Kimbinu na maombi. Kwamba wewe muombe tuombe kidogo kwa sababu lazima umuombe huko kule naye apoteze ili na wewe upate pa kusogea.
Okay.
Kwa mbinu na maombi.
Na katika vitu ambavyo nimefurahia zaidi ni kutoka kwa kauli za makocha wa vilabu vya Simba na Yanga. Unajua mara baada ya kucheza michezo mitatu na kuona namna timu zao zinavyocheza ni kama bado hawajakata tamaa. Gamondi aliibuka akasema kwamba anafurahi kuona timu inavyocheza licha ya kupoteza na kuwa wa mwisho katika kundi, lakini bado ana nafasi ya kufuzu katika michezo ambayo imebaki.
Ni maneno ya kutia moyo. Yaani ni maneno ya kutia moyo. Si umeelewa vizuri?
Unajua kuna ile kutia moyo, lakini kitu ambacho unaona kabisa pengine inawezekana au isiwezekane.
Lakini kuna ile mwenyewe unaona tu Ya, yeye ni mwalimu. Kwa hiyo pengine labda Gamondi shida yake ni uzuri wake, yani matamanio yake ni kuona timu ikiwa inacheza vizuri na sio kupata matokeo mazuri. Lakini kwa mashabiki wao wanatamani kuona timu ikicheza vizuri ikipata matokeo, ikicheza vibaya ikipata matokeo. Na hilo ndio lengo moja tu la mashabiki. Sasa kwa anachokizungumza mwalimu ni kwa upande wake yeye kiufundi, lakini ukirudi kwa mashabiki wao wanakuambia timu sisi tunataka ifanyaje? Inataka ipate matokeo na ana bahati nzuri amekuja na kuta kipindi ambacho mashabiki wa Yanga kidogo kuna kale ka uvumilivu bado kapo, wanaiamini timu yao, lakini hizi kauli angekuwa anazitoa upande wa pili
Okay. Lazima waiamini, ujue miaka 25 sio poa.
sio poa, lakini hawajafuzu.
Hawajafuzu, ni miaka 23 wamepita pale hawajapitisha.
Yes, ndio maana nakwambiaje, amekuja kwenye kipindi ambacho mashabiki wa Yanga wana kauvumilivu kidogo, wanamuelewa.
Lazima wavumilie. Unajua mtu kawafunga 5 watu za kutosha, kwa hiyo lazima uwe na moyo wa subira.
Lazima wavumilie. Kwa hiyo kiufupi ni kauli ya kiufundi, lakini hiyo kauli ikija kuna baadhi ya muda itabadilika, itarudi kwake kwamba tumeshindwa kufanyaje, kuvumilia na timu inacheza vizuri lakini haipati matokeo.
Okay.
Yeah.
Naam, na hizo ndizo takwimu, lakini pia huo ndio msimamo wa misimamo ya makundi ambayo ni manne katika hatua ya group stage kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tumeweza kuangazia makundi yalivyo, namna mwenendo wa timu tofauti tofauti, lakini kubwa kuliko ni kundi B ambalo mpaka sasa hivi hakuna mbabe. Kinachotofautisha tu ni uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa, ambapo kila timu ina alama 4. Timu ambayo kundi ambalo limesheheni klabu ya imesheheni vilabu vya Mamelodi Sundowns, Pyramid pamoja na Nouadhibou, na ya mwisho Beni inayoshikilia ni
Ya mwisho ni Pyramid.
Pyramid shaitaja. Katika kundi B ni TP Mazembe, TP Englebert Mazembe mpaka sasa hivi. So kifundi kama alivyosema teacher, kifundi kama alivyosema mchambuzi wangu hapa ndani, mechi za mwisho ziki
Rudia kwenye kufunga receiver hapo ilikuwa imekata.
Naam, kiufundi kama alivyosema mchambuzi wangu hapa Mazaben, ni kila timu ina nafasi ya kufuzu, lakini pia tunaweza tukashuhudia mechi za mwisho zikiamua nani aweze kufuzu katika hatua inayofuata, kwa maana ya kwamba hatua ya robo finali. Sasa mpaka kufikia hapa sisi tuseme hatuna ziada. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa nahodha wa kipindi hiki, Benedicto Misana ndiye alikuwa mchambuzi wangu ndani, lakini Goodluck Mhete alikuwa ni cameraman ambaye ameweza kusababisha mambo hayo yanaonekana kwa yeye ndo ameweza kusababisha picha hii kuonekana katika hali ya wang'avu wa hali ya juu. Sasa nikukumbushe kitu kimoja, utakuwa umefanya kitu jambo la maana kusubscribe na kulike, lakini pia kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.